Itakugharimu zaidi ya shilingi milioni 8.7 iwapo utaharibu muundo msingi wa barabara ya Nairobi Expressway inayotarajiwa kufunguliwa wiki ijayo kwa magari kutumia kwa jaribio kabla ya kufunguliwa rasmi mwezi Juni. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kufunguliwa kwa barabara hiyo kwa jaribio siku ya Jumamosi ijayo, akisema kuwa itasaidia katika kujua sehemu ambazo zinapaswa kufanyiwa marekebisho.
Westlands Nairobi, shughuli za ujenzi wa daraja la watu kupitia linaendelea. Ndiyo baadhi tu ya matayarisho ya mwisho mwisho kabla ya ufunguzi wa barabara ya Nairobi Expressway kwa majaribio wiki ijayo.
On Saturday, on a trial basis, tutaanza pia sasa, tutaifungua sio kirasmi, on a trial basis kwa magari wananchi waweze kuitumia, na ndio tuangalie sehemu ambazo zimebaki za kutengenezwa tengenezwa.
Lakini kando na barabara hiyo kufunguliwa kwa jaribio, masharti makali yametolewa na usimamizi wa barabara kwa watakaotumia. Kulingana na masharti hayo, iwapo dereva ataharibu bango lenye maelezo ya sehemu magari yanakoelekea, atatozwa faini ya hadi shilingi milioni 8.7. Iwapo dereva ataharibu kifaa cha kupima uzito almaarufu weight bacha, atatozwa faini ya shilingi milioni 4.1. Iwapo mtu atamwaga mafuta, maji, kemikali, atatozwa faini ya shilingi 6,939. Atakayepatikana na hatia ya kuchora katika barabara hiyo atatozwa faini ya shilingi 2,362. Faini hii ikiwa sawa na ile itakayotozwa wale ambao gari au magari yatakwaruza upande wowote wa barabara hiyo. Itagharimu kati ya shilingi 4,000 na 40,000 kwa wale ambao magari yao yatakwama kwenye barabara hiyo na kulazimika kuvutwa na usimamizi wa barabara hiyo. Lakini ni uzinduzi ambao utawaathiri watu kadhaa, wakiwemo wanaotegemea steni hii ya magari ya Westlands ambayo ni mojawapo ya maeneo ya kujiunga na barabara hiyo.
Gava ingetuconsider kwanza wale ambao tulikuwa tunategemea kando kando ya hii barabara hii, ituonyeshe mahali mbadala tungefanyia kazi.
Barabara hiyo ya kilomita 27 inatarajiwa kutoa suluhu kwa tatizo la msongamano wa magari ambao umeshuhudiwa kwa muda mrefu jijini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.